Yangu. Kwa hivyo Mungu ni sifa, ana jina. Mfano huyo si ni dereva, ako na jina.
Hii system ya kuchukulia mtu hisia zake.
Sasa Yesu pia anatuambia nini? 17:6 Yohana, soma hiyo,
Inasema 17:6 kitabu cha Yohana, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, ili walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
fanya fasta. Ehe, safi, ndio uka safi, ndio mpe.
Anayo.
Kumbe Yesu pia anasema Mungu ako na nini? Rudia, funika Biblia ya rafiki yangu hiyo, funika hiyo Biblia, funika kabisa.
Inasema jina lako
Aha. Na tupate Muislamu mmoja ambaye atatununulia mafuta ya 400 hapa. Shika hasa niongezewa pale na Muislamu mmoja ya pikipiki. Soma andiko.
inasema jina lako nimewadhihirishia watu hawa.
Ndio. Mpe. Jina la nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo Mungu ako na nini?
Kuna jina.
Anaitwaje? Anaitwaje Mungu? Mungu wako.
Si ni Mungu?
Hiyo ni sifa. Hiyo ni sifa. Jina yake anaitwaje?
Jina yake ni Mungu.
Hiyo ni sifa.
Muumbaji.
Hiyo ni sifa.
Moja nisome Biblia vile inamtaja Mungu wangu.
Soma.
Katika kitabu cha Genesis 1 mstari wa 1.
1:1.
Yes.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na ardhi.
Tumsomee.
Msomee.
Yasikia raha duniani.
Hakuna jina la Mungu hapo. Hiyo ni sifa.
Ni sifa. Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Ndio. Sawa. Safi. Mpe.
Anayo
1 mstari wa 31 hiyo Genesis.
1:31. Inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama nchi na tazama ni chema sana.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Hivyo huyu ni Mungu. Biblia imemtaja ni Mungu, sio simba.
Mpe maiki. Sio sifa. Ni jina la nani?
Ni jina ya Mungu.
Na hilo jina la Mungu ambaye Yesu anasema jina lako ulionipa nimewadhihirishia watu wako, ni jina gani?
Haya, tusonge mbele kwanza nitakujibu.
Mpe maiki. Uliza swali lingine, mpe maiki. Yaani wewe ni mzuri, ukiniambia hivyo mimi sikubali. Ushaniambia umeelewa. Ehe, swali lingine. Wewe ulikuwa kanisa leo?
Yes.
Aha, kama nani?
Kama Mkristo, mimi ni Mkristo.
Vizuri. Wewe ni Mkristo kama Yesu ama kama Musa?
Mimi ni Mkristo kama Yesu.
Wapi Yesu alienda kanisani leo SDA?
Yesu alizaliwa, akabatizwa, akaenda kanisa, alikuwa na ubiri, akiingia kila mji na kufundisha watu na sinagogi na kuwaonya, kufanya miracles. Biblia inasema
Ni kweli. Kumbe Yesu siku ya Sabato aliingia ndani ya nini?
ya kanisa hata alifundisha.
Wapi kanisa? Yesu hajawahi ingia kanisani, rafiki yangu. Kwanza hakukuwa na kanisa siku za Yesu.
Maandiko inasema sio mimi
Ni sinagogi.
sinagogi ni iko ndani ya kanisa.
Hapana. Hebu mfungulie hapo tusomee. Kibaki alimaliza kazi. Mpe Biblia na maiki. Nini maana ya sinagogi? Fanya haraka Omari, mpe maiki na Biblia. Soma nini maana ya sinagogi. Sio maoni, soma Biblia upingane nayo ili ukuwe Mkristo mzuri. Fanya fasta.
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini kwa Kiswahili?
Msikiti wa Wayahudi.
Ndiyo, si wewe unasema, ni nini inasema?
Ni Biblia imesema.
Vizuri. Kumbe Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia ndani ya nini?
Msikiti
Na wewe unaingia ndani ya nini?
ya kanisa.
Vizuri. Kumbe Yesu msikitini, wewe wapi?
Kanisa.
Kumbe wewe na Yesu ni kama bangi na nini?
Kanisa na msikiti the same.
Kanisa na msikiti si the same.
It's the same.
Kwa sababu gani ni si the same, rafiki yangu? Msikitini hakuna viti.
Sote ni nyumba. Hii ni nyumba, msikiti ni nyumba na kanisa huko ni nyumba.
Nyumba ya nani kanisani?
Nyumba ya Mungu.
Wapi Biblia imesema kanisa ni nyumba ya Mungu?
Hekalu, temple.
Temple wewe subiri mwaka, chukua maiki. Acha spidi rafiki yangu. Acha spidi na ujanja.
Yes.
Umeshafika hapo, tunaenda taratibu.
Okay.
Hakuna mahali Yesu alienda kanisani.
Wala kuchungulia. Na wakati wa Yesu hakukuwa na kanisa.
Yesu wakati alizaliwa alienda kuombewa kanisani.
Wapi andiko?
Maandiko linasema
Toa andiko. Oma ediningi ngothebi. Statement wewe police station. Waigule? Yaani statement police station, imani yangu msikitini, yako kanisani, kujitetea kotini. Hapo tunataka nini rafiki yangu?
maandiko,
Ala, nisaidie mahali Yesu aliingia kanisani.
lakini alizaliwa.
Ndiyo, Yesu alizaliwa, kwani hakuzaliwa?
Yes, ndio hiyo sasa.
Alizaliwa na nani? Yesu.
Alizaliwa na Roho Mtakatifu.
Hebu mpe maiki. Hebu mpe kijana maiki. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Kuna
Hebu niambie jina yako rafiki yangu.
mimi naitwa Nesta.
Anesta. Pia naomo gusi.
Mimi
Aha. Wewe ni Mkristo?
yes.
Unashiriki kanisa gani rafiki yangu?
Mimi naingia kanisa ya GGC.
GGC.
Yes.
Inamaanisha nini? Jet Christian nini? Community ama Jesus?
Glory.
Okay. Una swali ungependa kuuliza Waislamu?
Kuuliza sijaipanga, lakini niko na swali moja.
Leta.
Nimeuliza kanisa Mungu aliingia.
Yesu.
Yesu.
Wewe unaamini Yesu ni Mungu?
Yesu si Mungu.
Ni nani?
Yesu alitumwa hapa dunia, si Mungu
Kwa hivyo ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Hebu mpe maiki kidogo mchungaji. Mchungaji, Yesu ni Mungu ama ni mtume?
Nauliza,
Nauliza hivi, Yesu ni Mungu ama ni mtume?
Yesu ni Mungu?
Mpe maiki. Umemsikia huyo Mkristo mwingine anasema Yesu ni nani?
Amesema Yesu ni Mungu.
Aha, na wewe unasema ni nani?
Yesu si Mungu.
Aha, amesikia, amesikia.
Mungu.
Hebu mwambie, maiki ni yako, mpe maiki. Mwambie Yesu sio nani? Uliza swali rafiki yangu.
Swali nataka kuuliza ni hii.
Ndio. Aha.
Imesema Baba wetu. Huu ni Mungu, tunaita Mungu. Kwa kanisa yetu Baba wa Yesu ni Mungu.
Baba ya Yesu ni Mungu.
Mungu.
Kwani wewe baba yako sio Mungu?
Baba yangu ni Mungu.
Ndio.
Kwa juu
Ndio.
Yesu alikuja hapa wakatufundisha, akatuletea na huu ujumbe.
Aha.
Hiyo ujumbe
Ndio.
ndio mnasema Korani ama na Biblia. Sijui kama iko tofauti kama si tofauti, lakini yenye tunasema Mungu ako mbinguni na Yesu alitumwa na Mungu kukuja hapa dunia kutupatia damu yake.
Okay. Ndio. Ndio. Wapi? Ndio. Okay. Kwa hivyo Mungu ako wapi?
Ako mbinguni,
Vizuri, wewe wachana na maiki, mimi ndio ndakupa maiki. Na una kitu ya kusema wewe. Ndakupa maiki uache. Rafiki yangu, Mungu anaishi wapi?
mbinguni,
Vizuri. Sikiliza moja moja Mwanzo. Ujue ni maneno ya uongo hiyo, Mungu hawezi ishi mbinguni. Ikiwa anaishi mbinguni, kabla hajaumba mbingu na ardhi alikuwa wapi?
Inasema
Fanya haraka Omari.
hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mungu mpe.
Anayo.
Hapo mwanzo Mungu aliumba nini?
mbingu na nchi.
Na kabla hajaumba mbingu na nchi alikuwa wapi ili aishi mbinguni?
Alikuwa
Mungu aishi mbinguni, rafiki yangu. Mungu hawezi ishi mbinguni. Kwa sababu gani? 6:18 Nyakati wa Pili. 6:18 Nyakati wa Pili. Sikiliza hiyo. Mungu aishi mbinguni kwa sababu kabla hajaumba mbingu na ardhi alikuwa wapi? Fanya haraka.
Inasema, lakini Mungu je,
Aha. Sikiliza kijana, lakini Mungu je?
yamkinika atakaa na watu duniani?
Ni swali inaulizwa, yamkini je, Mungu ataishi na watu duniani?
Tazama mbingu na mbingu
Sikiliza, tazama. Hiyo ni moja, mbingu. Hiyo ni kiunganishi, inakuwa mbili. Na tatu.
na mbingu za mbingu
Za mbingu hizo ni tano.
hazikutoshi.
Mpe.
Anayo.
Kumbe mbingu tano hazitoshi nani?
Sasa hizo mbingu tano zimetoka wapi?
Mpe arudie. Aha.
Inasema lakini Mungu je,
Sikiliza hiyo, huyo ni Mungu je?
yamkinika atakaa na watu duniani?
Safi.
Tazama mbingu na mbingu za mbingu hazikutoshi.
Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Mpe.
Anayo.
Kumbe mbingu hazitoshi nani?
Mungu
Kwa hivyo Mungu aishi wapi?
mbinguni.
Kwa sababu wewe unaweza kama alitoshei.
Sawa, nimeelewa.
Leta ingine.
Ingine jibu nauliza, Mungu wenu ako wapi?
Mungu?
Wenu ako wapi?
Mungu wetu ako mahali hatuwezi kumuona. 11:7 Qur'ani. Fanya haraka.
11:7.
57, 57 1, 57 2.
57.
Puliza hiyo kwanza.
57 ngapi?
2.
2.
Aha.
Qur'ani.
Ama wanzie 3. Fanya haraka Omari.
Inasema 57:2 Qur'an, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, inasema kimetukuka Mwenyezi Mungu kila kilichoumbwa mbinguni na ardhini, na yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye hekima.
Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Safi. Wewe mwenye kinyasa tulia wewe. Tulia, nakupa maiki. Acha pressure rafiki yangu. Wacha asikilize kwanza. Twende.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wake, anahuisha na kufisha.
Ndio. Ndio. Kwanza Mwenyezi Mungu wetu sisi, mtu yote aliyekufa yeye ndiye anamuua na mtu yote anafufuka yeye ndiye anampea uhai. Ndio.
Yeye ni mwenye uweza juu ya kila kitu.
Yeye Mwenyezi Mungu, yeye anaweza kila kitu, lakini hawezi kuwa na mtoto kwa sababu ana bibi. Twende.
Inasema yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, naye ndiye wa dhahiri na wa siri.
Ndio. Safi. Safi. Mpe.
Anayo.
Kumbe Mungu wetu ni wa siri na wa nini? Na wa dhahiri. Dhahiri yake ni sisi kukuwepo. Tunajua kuna nani? Lakini yeye ni wa siri, haonekani. Yeye yuko kwa ashi yake. 11:7 Qurani. Fanya haraka. Na akikataa hiyo pia unampigia na Biblia tuulize Mungu kwenye yako.
11:7 Qurani inasema na yeye ndiye aliumba mbingu na ardhi
Fanya haraka. Ndio. Ehe. Sikiliza, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliumba mbingu na ardhi.
kwa siku sita, na arshi yake ilikuwa juu ya maji.
Safi. Na arshi yake mpe.
Anayo.
Mwenyezi Mungu ako kwa arshi yake, sawa?
Okay,
Hayuko wapi?
ako mbinguni, lakini ako mbinguni.
Hayuko wapi? Wapi Mungu ako mbinguni? Andiko gani? Biblia imesema Mungu aliumba nini? Hebu mpe moja moja Mwanzo, rudia. Rafiki yangu, unajua kanisani tatizo ni nyimbo tu, Biblia mtai kusoma.
Inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Aha. Hebu angalia kwanza ile andiko la kijana. Hapo mwanzo Mungu alifanyaje?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Safi.
Roho ya Mungu, roho ya Mungu, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Rudia tena. Rudia tena. Safi. Mpe.
Anayo.
Kumbe pia Biblia inasema Mungu hayuko wapi?
Yes.
Umeona hiyo?
Ngoja kidogo niangalie.
Angalia, msongezee uone ikafutika, msongezee. Msongezee. Yaani ulikuwa una rafiki yangu hiyo. Umeiona? Umeiona? Muoneshe Omari, roho ya Mungu ikatulia juu ya nini? Umeiona rafiki yangu?
Nimeona.
Ehe, leta swali lingine. Uko na swali lingine?
Ngoja kidogo.
Na ngoja hivi. Mimi nakuambia tu uwe Muislamu ili uende paradise ukutane na Yesu mkunywe supu huko.
Okay, kila mtu na amani yake,
Si amani. Imani.
imani na yake.
Wewe una imani?
Mimi niko nayo.
Na Yesu anasema imani bila matendo imefanyeje?
Ni bure.
Ni bure. Sasa wewe una matendo? Hauna matendo? Kwa sababu gani una matendo? 4:10 Mathayo. 4:10 Mathayo, ujue wewe una matendo yoyote. Ni madai tu unadai. Wewe unaamini Yesu, lakini uamini Yesu ni madai tu.
Fanya haraka Omari.
Mathayo 4:10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani.
Ndio. Alipo ehe. Na kama kuna ule jamaa wa roho jana aliyekuwa hapa wa kanisa ya roho akuje hapa. Aha.
Inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndio. Aha. Nani? Nani? Yeye mpe.
Anao.
Kumbe Yesu anatuambia tukitaka kuabudu Mungu tumsujudie nani?
Yesu.
Yesu ama Mungu? Rudia tena. Rudia. Rudia. Na umsongezee Biblia usiwe mchoyo. Alafu wewe pastor, hebu njoo pande hii, njoo pande hii wewe wa Kinyasa. Kuja pande hii ingine.
Wakinyasi, njoo pande hii, unakorofisha sana.
Uko na ukorofi sana, njoo pande hii. Na una lolote mimi najua. Saa hii tu. Aha, twende vitu.
Inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Alipo ndio. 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 Mpe.
Anaye.
Kumbe Biblia inasema tumsujudie nani?
Mungu
Na tumwabudu yeye pekee.
peke yake.
Wewe unasujudu ili uabudu Mungu?
Kuabudu Mungu na maabudu
Unasujudu ndio muabudu. Hapo Biblia inasema kusujudu ndio kuabudu nani?
Mungu.
Vizuri, unasujudu
Bado.
kwa usujudu. Kwa hivyo uabudu nani?
Yes.
Unajua maana ya kusujudu?
Hadi
Na kuonesha Nyakati wa Pili 7:3 ama 34:8 Kutoka. Fanya haraka kijana.
Hii Nyakati ni wa pili.
Angalia hiyo kijana, angalia hapo. Ehe.
Angalia muhimu kuangalia.
Tunakuonesha nini maana ya kusujudu. Fanya haraka kijana.
Wakatazama wana wa Israeli wote waliposhuka yule moto na utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu,
Ulipo safi. Uka sawa. Angalia hapa kijana, wakasujudu. Angalia hapa wewe. Angalia hapa kusujudu. Wakasujudu.
wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni, wakaabudu.
Safi. Waka mpe.
Anaye.
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
chini.
Wewe unafanya hivyo.
Hii kufanya hivyo ni sitaki.
Hata usitake, lakini Yesu anasema upeleke kichwa chini ndio uabudu nani?
Kwa nyinyi mkiabudu Mungu, Mungu zimwangalie juu.
Yesu ndiye anasema tumsujudie nani?
Mungu.
Kwa hivyo sisi tunafuata amri ya Yesu, tunasujudia nani?
Mungu.
Wewe kwa hivyo ufuati amri ya Yesu na ndio msujudie nani?
Sisi kuomba hivyo
Kuna kuomba na kuabudu. Kuomba hata tunaweza ombea hapa saa hii, lakini kuabudu lazima upeleke kichwa chini.
kuabudu Mungu si kupeleka kichwa chini.
Ni kufanya nini? Ni kufanya nini?
Naweza kuangalia na juu, naweza kuangalia juu,
Kuomba unaangalia juu, unaweza tembea ukiomba, lakini kuabudu lazima upeleke kichwa chini. Yaani wewe utake ndivyo hivyo, usitake ndivyo hivyo. Hiyo ni Biblia mzima. Huwezi badilisha rafiki yangu. Huwezi. Kuna swali lingine?
sina swali.
Vizuri, kuwa Muislamu kama Yesu. Lakini sio lazima rafiki yangu, si lazima, ni kwa hiari yako.
Nimekuambia kila mtu kuamini kwake.
Sasa mimi nataka nikuwe Mkristo, niende JCC, lakini nataka unionyeshe kitu ngapi? Wapi nitaenda paradise nikikuwa Mkristo?
Sasa ngoja nijipange.
Nauliza Yesu kama wewe unaenda kujipanga ama unafaa kuwa unatembea umejipanga. 3:15 waraka wa Petro wa kwanza. Fanya haraka. Kijana ananiambia akajipange.
3:15
Nauliza Yesu kama anafaa kujipanga ama anafaa kutembea akiwa amejipanga. Fanya haraka.
inasema muwe tayari siku zote
Sikiliza, Yesu anakuambia uwe tayari siku zote.
kumjibu kila mtu
Yaani wewe unafaa unijibu mimi.
aulizaye tumaini lililo ndani yenu,
Hiyo tumaini yako ndio nakuulizia.
lakini kwa upole na kwa hofu.
Tena ulijibu kwa upole, mpe.
Anao.
Kwa hivyo unafaa kuwa tayari siku.
Okay. Mimi kukujibu naweza kukujibu, lakini saa hii
Uko tayari?
mi nafanya kazi ya soja.
Okay, vizuri.
Saa hii Kianza kujibu na
Unataka kwenda kazini. Vizuri. Lakini tumekubaliana na wewe, Yesu hajawahi ingia wapi?
Kanisani.
Asante sana rafiki yangu, na siwezi kukulazimisha kwa sababu tukikuwa Waislamu wote Mungu atakuwa muongo. Sasa ili Mungu aendelee kubaki kuwa mkweli, lazima wewe ukae hivyo, ndio wengine waende paradise na wengine waende jehanamu, kwa sababu Mungu ameumba uzima wa milele na moto.
Nataka ukishika narudi hapo kidogo. Ukishika tu, ukishika nyanyua mtu,
Na si kwamba ati ukiwa Muislamu huwezi enda jehanamu, unaenda kwa sababu ukiwa Muislamu lazima ufuate sheria za Mwenyezi Mungu ndio uingie paradise.
piga. Ona, muulize kama apige.
Si kuwa Muislamu jina hiyo ikusaidii, haikusaidii rafiki yangu.
Sasa upige yeye basi.
Ukikuwa Muislamu unafuata sheria zote ndio uweze kufaulu. Unasikia hiyo? Sisi tunaenda paradise. Sijui wewe kama utaenda paradise.
Tunapita tunaona mali vitabu.
Okay, niulize hizo sheria sheria gani?
Eh, sheria za Mwenyezi Mungu, kuamini Mungu ni ngapi?
Moja.
Hakuzaa, hakuzaliwa na hakuna anayefanana na yeye. Kisha uamini mitume wake wote kutoka Nuhu mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni ya pili. Unafunga, unaswali, kama una noti unakaa, kama uko nayo unapanda ndege unaenda kuhiji kule Ibrahimu alijenga.
Tena niulize tena, Muhammad alizaliwa na nani?
Uliza tena, sina mamake
Mama yake anaitwa nani?
Amina, ama ulikuwa na jina yake?
Amina.
Si Amina, ama ulikuwa na jina yake?
Anauliza
Si nimeshakwambia venye wewe ulizaliwa ni venye alizaliwa, lakini Muhammad ni kiboko kwa sababu alizaliwa kama ametahiriwa. Hiyo ulikuwa una hiyo, hata msabato alikuwa ana. Muhammad alizaliwa kama ametahiriwa, si kama wewe ulitahiriwa na mimi.
sawa.
Wewe umefanya nini? Eh? Subiri mokaka, wewe umekatwa.
Mimi ya ndio,
Eh? Eh? Kweli?
si ongo
Oh, sina kifua kwa sababu unajua kuna wengine wanakaa hivyo filimbi. Wako si wako?
ni watu
Na Biblia inasema watahiriwe wote na mtu mwenye atahiriwi asikuwe na bibi. Biblia iko wazi tu, watu wataki kusoma na wataki kufuata. Una swali la mwisho uende ukakue soja, rafiki yangu, hiyo ni riziki yako. Leta swali.
Sina ingine swali.
Haya, mpe maiki huo msomaji. Unajua rafiki yangu, wewe, mimi nilikuwa kanisani na nimekaa sana. Huyo mwenye uko naye hapo amevaa kanzu, hiyo kiti amekalia miaka 4. Anauliza hizo maswali zako, lakini yeye alikuwa na mingi kwa sababu alikuwa kanisa ya mwanamke. Mpe maiki huyo mwenye shoti. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Hiyo pia nawe.
Asante, mimi naitwa Ali Yesu.
Wakristo ni aje?
Subiri kwanza.
Wakristo beba mkono juu.
Subiri kwanza, nakukaribisha alafu utabeba.
Ah, nimeshakukubali.
Subiri, mpe maiki huyo. Mpe maiki. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Hiyo pia nawe.
Mimi naitwa Ali Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe anakuita nani?
Mimi naitwa Hilary Luchetu Manyengo, Mkristo
Hila ni nani? Mkristo. Unashiriki kanisa gani rafiki yangu?
Roman Catholic.
Ala, vizuri. Una swali ungependa kuuliza Waislamu?
Na naweza uliza
Uliza swali la dini.
la dini. Si yote iko tena hapo zote.
Kwa Korani ama kwa Biblia?
Hata kwa Biblia iko, lakini nataka kuuliza. Unajua umechanganyisha huyu
Subiri, uliza swali tu. Wachana na huyo. Si yako hapo. Huyu ni mtu mzima, ni soja mpaka ako na ID. Pia ako na ID nyingine ya kuwa soja. Kwa hivyo si mtoto, uliza swali.
sheria zenye Moses.
Tumia maiki.
Sawa. Ten Commandments. Huku kwenye iko.
Ten Commandment.
Ah. Musa alitoa mbinguni.
Tunauliza kama iko.
Wakati sasa hii sheria Mkristo anafuata. Huko nyinyi mnatumia gani?
Wewe unafuata sheria?
Mungu ako na sheria zake.
Ndio.
Eh?
Ndio alipea Musa.
Si nyinyi mnafunga?
Ndio.
Eh? Alafu hiyo Ten Commandments nataka kujua iko Qurani ama iko tena iko pande hii?
Aha, 11:110. Mpe maiki. Fanya haraka.
11:110 Qurani inasema, na kwa yakini tulimpa Musa kitabu,
Ndio. Sawa. Musa ni kweli alipewa sheria, lakini
lakini zikatoa hitilafu ndani yake, na hawa wafuasi wake uzushi wao anao.
na kwa mpe. Qurani inasema ni kweli Musa alipewa kitabu Torati ambayo ni sheria, Lakini wafuasi wake wakaitia hitilafu ndani, ndio saa hizi huwezi pata Torati. Unachopata ni kumbukumbu la Torati. Aha.
Ya pili ndio hii.
Aha. Ama ngoja, Makabayo wa kwanza 1:53. Biblia pia mthibitishie hakuna Torati duniani. Fanya haraka.
Ni kitabu ni cha
Kwanza hiyo ni ya Roman Catholic hiyo. Hiyo haiwezi kataa. Makabayo wa kwanza 1:53. Fanya haraka.
Makabayo.
Ndiye anasema Mariamu mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu.
Sana.
Unaniambia Mungu kama ako na mama. Twende mwanangu.
Wa Makabayo.
Ndio.
Wa Makabayo, wacha nimwangalie.
1:53. Fanya haraka Omari.
Wacha nimwangalie wa Makabayo.
Kitabu cha 20:31. Fanya haraka. Hebu tulie ninyi watoto hapa kelele.
31.
Fanya haraka.
Hii wa Makabayo ni hapo.
Aha.
Wa Makabayo ni 1 50 yake ni 3.
53. Ndio.
Inasema hivi, kitabu kisichokuwa na udhu wala bismillah ndani yake inasema siku 25 ya Kislavu,
Aha. Twende. Siku ya 25 ya Kislevu,
mwaka wa 145 waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu, na katika miji ya Uyahudi kila upande walijenga vimadhabahu
mwaka wa 45 Safi. Sawa. Bila usirudia tena vizuri hapo.
vimadhabahu vya miungu, wakafukiza uvumba milangoni pa nyumba na njiani, na vitabu vya sheria
Sawa. Ndio. Sawa. Wewe na vitabu vya Torati,
na vitabu vya sheria
na vitabu vya Torati
walivirarua vipande vipande, wakaviteketeza.
walivirarua. Maliza. Mpe.
Anayo
Kumbe pia Torati ni kweli ilikuwa, lakini iliraruliwa ikachomwa na ikawekwa hitilafu na wafuasi wake, na ndio unapata kwa Biblia hakuna Torati, kuna kumbukumbu la Torati. Kuna swali lingine?
Swali yangu ni hivi.
Aha.
Twende tu pole pole.
Ndio.
Unaona Torati
Tumia na maiki kidogo.
na Torati ni ile kitabu ilikuwa zamani za kale kabisa ya Musa huko, si ndio?
Ndio. Ya Musa. Ni kweli.
Alafu kuanzia wakati Mungu aliumba mbingu na ardhi,
Ndio.
hivyo vitu ngapi? Mbili. Kutoka hii uzao wenyu ilitoka wapi?
Nini?
Hii uzaa ya tuseme Ishmael ama whatever Muslim mmekuja, eh? Ilitoka wapi? Juu Mungu aliumba Adam and Eve.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Kuna kitabu iko inasema hivyo.
Ni kweli, vitabu zote zinakubali.
Aja Ismail amepatikana mahali penye Jacob, Sara hapo hivi hivi, mchanganyiko kidogo.
Hiyo ndio swali.
Sio swali, naeleza, najieleza, najieleza.
Oh, okay.
Wewe kama unataka swali
Unajua mimi nataka nijibu kwa sababu sitaki udanganye umma. Ukisema Yakobo na Ismaili ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Ismaili ndio first born wa Ibrahimu, yaani ndivyo hivyo.
ni vitu viwili tofauti.
Second born ni Isaka. Isaka ndiye alimzaa Yakobo. Tulia kwanza, kaa chini mhubiri, mimi tulia. Yakobo ndiye alimzaa Isaka, yaani Isaka ndiye alimzaa Yakobo. Sawa.
Na ni maandiko imeandikwa, tunajua ilizaa
Isaka ni aha, mpe huyo 21:1 Mwanzo, 16:1 Mwanzo.
21 16:1 kitabu ni cha Mwanzo inasema, basi Sarai mkewe Abrahamu
Fanya haraka, fanya haraka. Sikiliza, Sarai mkewe Abrahamu hakuzalia Ibrahimu mtoto,
hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri
naye kulikuwa na mjakazi Mmisri.
jina lake Hajiri.
Safi.
Sarai akamwambia Abrahamu,
Sikiliza vizuri, Sara anapea Abrahamu ushauri.
basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, mwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Ndiyo, ndiyo, safi, ndiyo,
Na Abrahamu akasikia sauti ya Sarai.
Safi.
Sarai mke Abrahamu
Sarai mkewe Abrahamu
akamtoa Hajiri Mmisri mjakazi wake.
awe
Na baada ya kukaa na Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
safi, Mpe.
Anayo.
Kumbe Sara ndiye alipea Ibrahimu nani?
Kulingana na hiyo maandiko imesema vizuri, tumekubali kama Wakristo.
Subiri ndugu yangu, kumbe Sara ndiye alipeana nini?
Si hakupeana, aliona ame
Rudia tena, rudia, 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 rudia.
Ndio nikakwambia maneno ya pauko pakawa hapa si sehemu yake. Rudia.
Inasema Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Mmisri mjakazi wake, baada ya kukaa na Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Ndio. Safi. Safi. Ndio. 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 Mpe.
Anayo.
Nani amepeana bibi?
Sarai ndiye amempatiana,
Amepeana nani?
amepeana kwa, lakini ukiangalia hii maandiko inasema aje? Kwanza Mwanzo, eh? Mwanzo hiyo nini? Kulikuwa na mwanamke pale, kulikuwa na mwanaume pale, si ndio? Abraham, si ndio?
Ndio.
Na kukakuwa na Sara pale, si ndio?
Sara alikuwa bibi ya Ibrahimu.
Ule mjakazi, ule yaani tuseme msaidizi mwenye alikuwa kwa hiyo nyumba alikuwa ni mwanamke, lakini tumekaa na wewe miaka kama 7, hakuna kitu tunapata.
Ndio. Ni kweli.
Nikashauriwa
Tumia maiki.
vizuri, eh?
Ndio.
Chukua huyo mjakazi, lakini kwa maandiko kamili ya Biblia inasema aje? Eh?
Ndio niambie.
Ndoa ni moja.
Ah.
Sasa maandiko iende kinyume, ndio tunafanyanga na nyinyi Quran na Biblia inaenda aiendi pamoja. Juu Sara aliambia endo angalia nani kidogo, ndio Ishmaeli akapata huko, lakini kulikuwa na Yesu tayari, sio?
Yeye mwenyewe.
Yesu alikuwa ameshakuwa tayari. Tukubalia Yesu alikuwa ameshakuwa.
Subiri kidogo, tunaenda taratibu. Tunamaliza Ismaili na Isaka, tunarudi kwa Yesu. Kumbe tumekubaliana mimi na wewe, Sara ndiye alipatia Ibrahimu Hajiri awe nani?
Okay.
Safi. Kwa hivyo Ibrahimu hakuzini kama venye wataka kudai, hakuenda nje. Sarai si mpango wake wewe. Ibrahimu hakuenda mpango wa kando, alioa. Alioa.
Hapo
Mpe amalize sasa. Si nilijua utakuja. Teremka kijana. Aha.
Hatari sana. Inasema yeye akampa Abrahamu mumewe awe mkewe, anayo.
Ndio. Awe mpe. Akampa Abrahamu awe mkachungwa ama awe nani?
alimpatia kwa mkewe.
Sasa mke ni halali ni haramu?
Mke ni ule halali.
Ala, kumbe Hajiri alikuwa halali ya nani? Imeisha betri. Si niliwaambia mpe maiki Omari, chukua maiki. Chukua Omari, nilikuambia huyu ana jambo jipya.
Sana.
Huyu kazi yake ni kusema Mariamu mama wa Mungu utuombee sisi wakosefu.
Sana.
Hiyo ndio kazi yake. Hana jipya huyu. Hana jipya rafiki yangu. Yaani hiyo ni kauli ya wachungaji ati kwamba Ibrahimu alizini wakazaa mtoto. Hakuna. Na tena wewe usipofuata Ismaili hauna paradise.
Kabisa.
Yaani lazima ukubali Ismaili. Tena Ismaili ametukuzwa na Mwenyezi Mungu 17:24 Mwanzo. Ndio.
17:24.
Yaani hakuna andiko Isaka alitukuzwa na Mungu, lakini maandiko kibao Ismaili alitukuzwa na Mungu. Tena wewe subiri kwanza hiyo 16:7 kwanza, tunarudi tuangalie jina Ismaili nani alileta. Fanya haraka.
16:7 inasema malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa la chemichemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri.
Ndio. Safi. Ndio. Safi.
Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi?
Ndio. Ndio. Safi. Safi.
Akanena, nakimbia, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai.
Ndio. Ndio. Ndio.
Malaika wa Bwana akamwambia,
Malaika wa Mungu akamwambia Sarai, ndio, Safi.
rudi kwa bibi yako, rudi kwa bibi yako, unyenyekee chini ya mikono yake.
Ndio. Maliza.
Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako,
Ndio. Sikiliza wewe, Hajiri anaambiwa uzao wa Ismaili utazidishwa.
wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi.
Ndio. Ulivyo Twende.
Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli.
Ndio. Safi. Ndio. Ati mpe chombo.
Ishmaeli. Anayo.
Kumbe kwanza jina Ismaeli nani aliletea Hajiri?
Malaika mbinguni.
Kutoka wapi? Sasa usiseme zinaa pale rafiki yangu. Pale zinaa ingii. Tena wewe ukisema Ibrahimu amezini unamlaani, na Mungu pia anakulaani ukisema unalaani Ibrahimu wewe. 12:1 Mwanzo.
Anzia 3, fanya haraka kijana.
12:1.
Ndio.
Kitabu ni cha Mwanzo.
Kijana, umeishi Qurani Ibrahimu wewe. Sikiliza Biblia na Qurani usiku na mchana. Fanya haraka.
Nasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki nitakubariki, na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio,
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Safi. Safi. Ndio. Ndio. Wewe ukibariki Ibrahimu kama sisi Waislamu tunabariki, tunaswalia Ibrahimu kila siku. Sasa tukimbariki venye tunambariki msikitini, Mungu anafanyeje?
nami nitawabariki wakubarikio,
Mungu anatubariki kwa sababu sisi tunabariki, tunakubali Ibrahimu na tunamtetea hapa. Wewe wacha kumtukana, ni wa zinaa, alifanya zinaa. Maliza.
na akulaanie nitamlaani.
Mpe.
Anaye
Kumbe wewe ukilaani Ibrahimu alizini, Mungu anafanya nini?
Chakula.
Wewe uliolaaniwa na Mungu siku ya mwisho anaenda wapi?
Wale wenye wamelaaniwa
Na Mungu siku ya mwisho wanaenda wapi?
jehanamu.
Kumbe wewe utakuwa mmoja wenye wanaenda wapi? Kwa kuwa unalaani nani?
Ishmael na Mungu.
Na nani? 17:20 Mwanzo tumalize, nimkaribishe ndugu yangu. Fanya haraka.
17:20 kitabu cha Mwanzo
Ndiyo, natafuta fuki, fanya haraka kijana.
inasema hivi: naye
Ndiyo.
Ah, ona
Abrahamu alikuwa
Ndiyo.
Idris, usiingie kwenye mada,
mwenye umri wa miaka 99 alipotahiriwa nyama ya govi
Ndiyo.
usiingie kwenye mada,
lake.
Twende 24.
ujumbe ujumbe tu mara moja, si ndio?
Twende fasta Omari.
Hii
17:24
Ndiyo.
hii ndio kila kitu,
ndio hiyo hiyo inasema, na Ibrahimu alikuwa mwenye umri wa miaka 99
hii ndio kila kitu.
Safi.
alipotahiriwa nyama ya govi lake.
Rudi 20 nzuri zaidi.
Nirudi 20 utamu mwenyewe inasema, na kwa habari za
Kwa pointi. Ndiyo.
Dakika 6,
Ishmaeli,
Sikiliza wewe, Mungu anaambia Ibrahimu na kwa habari za Ismaili.
na kwa habari za Ishmaeli nitakusikia, nimekusikia, nimembariki, nimembariki, nitamzidishia, nami nitamwongezea sana sana, atazaa masayadi 12,
Nimekusikia. Ndiyo. Ati? Safi. Ndiyo. Safi. Atazaa masaidi 12.
nami nitamfanya awe taifa kuu.
Mpe.
Anayo
Kumbe Ismaili amebarikiwa na nani? Ongea na maiki.
Na Mungu
Na akamfanya taifa
itawale.
Ndio unaona mpaka saa hizi ninangoja kidogo, kwani mimi nimeenda mahali?
Ngoja kidogo.
Peana maiki. Ulikuwa una jipya. Hebu 12:28 Marko, fanya haraka nimkaribishe ndugu yangu. Fungua hiyo andiko.
Samahani kidogo, twende taratibu.
Ndio.
Wewe unaona mali kuna challenge
mwambie dakika 6,
Okay.
nimeipatia haraka haraka zako.
dakika 6 tu
Haya.
Hutaki nijieleze.
zimebaki.
Sawa, jieleze.
Unaona hiyo kitabu yenye umesema, kwanza tuanze na mwanzo, the beginning. Kulikuwa na Mungu, sio?
Shika nimwambie, shika hii kidogo.
Kumesema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na ardhi.
Mpelekee.
Mungu na lakini kulikuwa na Mungu, sio?
Ndiye alikuwepo Mungu, sio?
Ah, sasa hiyo simu iko kwenye nini na wewe ni nini bana eh?
Alikuwepo. Kwa sababu majini ni wa mbele ya binadamu.
Hiyo siko hapo,
Sio ni kitabu ya Mwanzo, si ndio? Tuanzishe hapo kidogo, alafu ndio tujue Yesu alitokea wapi na Ishmael alitokea wapi.
sio hivi eh.
Anzisha
Weka hiyo kitabu ya Mwanzo.
ngapi ngapi?
Ngoja. Mwanzo.
Mwanzo nini ngapi ngapi?
Beginning.
1:1 Mwanzo. 1:1 Mwanzo.
Sawa.
Ndio. Soma hiyo.
Time.
1:1 Mwanzo inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji.
Mungu ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Anataka tuende ngapi?
Unataka ngapi?
Hebu mpe maiki. Mpe maiki. 1:26 ndiye anataka, mpe. 1:26 msomee.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Si hapo mpe, si unaona anasmile sana.
Hapo ni sawa.
Aha.
Tumfanye mtu, sio Ishmael.
Subiri, kaa chini tu uongee taratibu, fafanua tu. Maiki ni yako, fafanua rafiki yangu. Fafanua tu.
Wakristo
Inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
fanye mtu
Alisema walikuwa na nani?
Lakini walikuwa na yeye mbeleni,
Wakiwa na nani?
walikuwa tufanye mtu,
Nani? Ongea na maiki.
tufanye mtu ndio binadamu kama wewe, kama wewe, si ndio?
Ndio. Ndio. Kwa mfano
Ndio ujue Huyu ndio Mungu.
Rudia tena, sikiliza hiyo, rudia hiyo 1:26.
Dakika 2.
Kazi yako ni kupoteza maandiko kwa kanisa, lakini hapa haiwezekani hapa, rafiki yangu. Rudia andiko.
Inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu kwa mfano wetu.
Aha, ndio, na Mpe. Mungu akasema tumfanye. Maiki ni yako.
Sawa.
Kwa mfano. Kwa hivyo wewe ni mfano wa nani?
Wa Mungu. Sisi
Sio mimi, mimi niko nje. Wewe wamfanana na nani?
nafanana na Mungu.
Ala, Mungu ni mwanaume ni mwanamke?
Mungu sasa the creator. Huyu ni tunasema ni mwanamke ama tunasema ijaandika mahali popote inasema ilikuwa mwanamke au ilikuwa mwanaume, lakini sisi tunajua Mungu
Ndio nasema hivi. Eh, Ndio tunasema hivi. Mungu akasema tumfanye mtu kwa
mtu kwa mfano yetu,
Ndio nakuuliza wewe unafanana na Mungu?
baadaye nafanana na Mungu,
Ni mwanaume ni mwanamke?
Anafanana tu vile anafanana.
Mungu ako na jinsia kama wewe. 23:19 Hesabu, fanya haraka. Unaona ujanja rafiki yangu, ndio kila siku nyinyi Katoliki kwanza, jina la Baba na la Mwana, haleluya. Wewe
Mariamu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu.
Wakosefu.
Wewe, Mungu awaombee wapi? Mungu afanyeje? Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa? Waislamu vidume za Allah, vidume za Allah. Ehe, shusheni Waislamu.